We want to know why Kanyari is free today. If the justice system lied to us, we want to know why this document is available online. We want to know why the court came up with this conclusion. We want to know that. Moving forward, we are not going to be negotiating. We are not going to be nice. We are not going to be happy. We are not going to wait and listen and watch a man mwenye alibaka mtoto aka take away the life of a 4-year-old girl in 2017 up
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, hasa baada ya kifo chake Betty Bayo. Mambo mengi yameanza kuchibuka ambayo yanapiga Pastor Kanyari na pia Hiram Gitau anayefahamika vyema kabisa kama Tasha, ambaye ndiye aliyekuwa mumewe Betty Bayo. Na baada ya kifo chake tumeona mambo kadha wa kadha yameanza kujitokeza, ambapo ukiangalia vyema kabisa katika familia ya kina Kanyari kuna wale ambao wana celebrate kifo chake Betty Bayo, ambapo walisema ile guru ambayo ilikuwa imeshikilia wao kuwa na hawa watoto imeondoka, sasa wako na right ya kuwachukua kabisa. Na pia kwenye upande mwingine kuna rumors ambazo zimeanza kusambaa eti Hiram Gitau inashutumiwa kwamba alimpiga Betty Bayo few years back akitumia chupa ya pombe kwenye kichwa chake ambacho kilisababisha yeye kuwa na blood clot kwenye kichwa chake. Na huyu mwanadada anayefahamika kama Lucy Wangari alisema kwamba eti hiyo ndiyo ilichangia kifo chake na si leukemia. Na historia kwake ilichangiwa na Githaiga ambaye alienda mbele na kusema kwamba hayo maneno ni ya kweli na mbona Shiru GP ananyamazia story. Na hivi sasa kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Diana Rose ambaye ameenda mbele na kuleta madai mengine eti kwamba kuna story ambayo Pastor Kanyari anahusika pale 2017 ambayo anashindwa mbona hayuko ndani. Na kwenye sentiment zake Diana Rose anasema kwamba Pastor Kanyari mwaka wa 2017 kulingana na documents ambazo ako nazo zinaonyesha kwamba aliweza kurape mwanadada wa miaka mtoto wa miaka 4 pale, na anashindwa inakuwaje yuko free na yuko ndani, yani amefungwa pale, na akaweza kusema kwamba atamobilize Wakenya waweze kufika pale na kudemand justice. Wadau, tebu sikia jinsi ambavyo aliyasema haya, na usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya kwangu.
the streets. We are going to do so. We are going to mobilize women to go to the streets in Kenya, in Nairobi. We are going to make sure we raid that church and we are going to make sure we know why mtu ambaye alibaka mtoto wa miaka 4 akaenda mpaka appeals court na akapatwa kama bado ako guilty na kuna life imprisonment Kenya. We want to know why this man is still free today. We want to know why this man is sitting on a pulpit to brainwash women and children. We want to know why this man is being allowed to be near children and to even talk in public and sit with children, our little girls and boys, while he was found guilty in court. We want to know why Kanyari is free today. If the justice system lied to us, we want to know why this document is available online. We want to know why the court came up with this conclusion. We want to know that. Moving forward, we are not going to be negotiating. We are not going to be nice. We are not going to be happy. We are not going to wait and listen and watch a man mwenye alibaka mtoto aka take away the life of a 4-year-old girl in 2017 up to today. We want to know why Kanyari has not served his sentence. And that is the noise we are going to be making. That is the activism I'm going to be doing. People need to know that Kanyari alibaka mtoto wa miaka 4 na miezi 6 na akakuwa found guilty and he was sentenced to life. We want to know. We want to know where this baby is. We want to know where the parents is. We want to know where Monica is. We want to know what happened in Naivasha. We want to know if there were other victims, because it is stated clearly that Kanyari used to target children playing outside and he would call them and put them into his house. I believe this is not something that he did for the first time. I believe that if we continue doing research and digging more, we will find that Kanyari had targeted children more than just one. Can you imagine if you left the market or left work and you come back and find your neighbor telling you that your child who is 4 years old is walking abnormally?
Imagine a 50-year-old forcing himself on a 4-year-old girl. Can you imagine? Can you imagine this man sitting on a pulpit to address us as nabii wa Mungu? Ati sasa kwa hivyo yeye sasa leo ni nabii wa Mungu, leo anakuja kutuambia mambo ya Mungu kama alibaka mtoto wa miaka 4 na miezi 6. And then the excuse that he gave the courts, that he's 50 years old, that he has a family, that his family is being destroyed, while he had wiped off the life of a 4-year-old. And you find women on this platform sitting down to discuss him as a man that they need to sanitize. Women on Kenyan TikTok sanitizing mbakaji ambaye alibaka mtoto wa miaka 4 na miezi 6, mtoto ambaye alikuwa ameshindwa kutembea, mtoto ambaye alipobakwa ile damu ilikuwa inatoka kiasi ambacho kilikuwa kinakuwa described as oozing. What a shame. Women sitting on a platform trying to sanitize this man. And Kanyari is now paying people on this platform to try and watoe uvumi na uchafu. Unasikia? To try and undermine what he has done. Kanyari atakuwa mbakaji jana, leo, kesho, mtondogoo na kila siku. Nitamuita mbakaji mimi na sitaacha kumuita mbakaji. I will not stop talking about Kanyari and the case. We want to know. Kenyan women in parliament need to tell us why Kanyari hajapelekwa jela. Tunataka kujua what happened to the judicial system. We want to know why Kanyari is free today. We want to know why Kanyari was not taken to jail. We want to know why the welfare of our children is not prioritized. We want to know why tuko na mbakaji anasimama na ana preach mbele ya watu. Wacha ni block. Hii account nayo haiwezi ikaangushwa. Poleni sana. I told you last time and I'm repeating it again. By the way, I will continue to call Kanyari mbakaji. Kanyari ni mbakaji jana, leo, kesho, mtondogo na mtondo and everything. He is. Hata wacha kukua. Ajos nango siepa. Thank you so much. I appreciate you. Sawa sawa. Ataendelea kukua mbakaji jana, leo na kesho, because ukiwa mbakaji you don't change, you don't stop from being mbakaji. Utakuwa mbakaji kila siku mpaka siku ambayo utakufa, utakuwa mbakaji. Na hivyo ndio vile iko. Sawa sawa? Yes, that is how it's going to be. So when you sit on a platform to defend a person mwenye alikuwa amebaka mtoto mdogo wa miaka 4, mtoto mwenye bado alikuwa anatoka damu mpaka kesho yake akiwa anafanyiwa medical examination, where is your conscience as a woman? Uko na akili? Bewitiyo dongifuo, siwe ni mjinga ukifanya vitu kama hizo. Wanawake wajinga, ati uko pale ati una defend. What are you defending? Stupid women. Jinga. Shameless twats. Ehe. Hebu kwanza tu nini? Nimesikia nimekuwa na hasira. And I say again, may Betty Bayo's soul rest in peace. And these people that are coming up with stories that, yo, I don't know, machine ilifungwa, sijui machine ilifanywa. We know very well what Kanyari is doing. Kanyari is paying a few big mouths on TikTok to come up with narratives about Betty Bayo and what happened to Betty Bayo. As long as Kanyari did not contribute towards the medical expenses for Betty Bayo, he needs to sit down and shut the fuck up. As long as he did not contribute to anything while she was sick, when she really needed the help and he was not there, he needs to sit down and shut the fuck up. Hizo vumi mingi zenye anakuja kusema hapa, kutangaza, kufanya nini, that's all bullshit, okay? And those of you that are questioning Tash and his capability, please bring us evidence why Tash is not capable of being a father. Tulete evidence. And this should be a lesson to all of you women. Ukiwa wewe ni a single parent na uko na watoto, when you're getting into a relationship with a man, make sure that you're getting into a relationship with a man that you know when you're gone can take care of your children. Make sure when you have any properties or anything, make your children your next of kin, not the man. But you can make the man the guardian of your children.
If you have any property, tafadhali weka kwa majina ya watoto.